Yes, and it's another time, of course, unakutana tena mimi na wewe face to face kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, and it's your boy Sam Misago right here. You can always check me out, man. I'm on Twitter, I'm on Facebook kupitia @EastAfricaTV, and of course, kila wiki, kila mara kwenye ENEWZ najaribu kushauri, kushawishi, mbona bana, kukupa mzuka wa kucheza tatu mzuka, right? Only that mimi nina style zangu za kufahamisha hilo na kusaidia wewe ucheze tatu mzuka mara tatu na utumie shilingi 3,000, au sio? Ndani ya siku moja unacheza mara tatu, tatu mzuka, 500 asubuhi, 1,000 mchana na jioni shilingi 1,500. It's very very simple. Nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambapo unatuma pesa. Kama unatumia Vodacom basi unalipa kwa M-Pesa, kama unatumia Tigo au Airtel unalipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unakwenda kuchagua kiasi unakwenda kuchagua of course namba zako tatu za bahati 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unaenda kuchagua muda huu kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza kwenye tatu mzuka. Of course unafahamu kwamba weekend iliyopita ilikuwa ni habari kubwa bongo nzima, kwa sababu askari magereza aliweza kushinda na kubadilisha maisha yake, milioni 110 mfukoni kwa sasa, umwambii kitu. We, milioni 110, wewe, it's crazy. Anyway, play and win, cheza tatu mzuka na ushinde kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo na story kubwa kuliko. Yes, are you ready for this? I know you are ready for this. Niko na Niva Super Mario kutoka Bongo Movie anatoa povu kubwa sana kuhusiana na ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja.
Labda wanialike wanionyeshe vyeti vyao vya ndoa hivi hapa. Hapo naweza angalia, lakini hivi wewe Irene namjua mimi wewe dada yake? Hapana, Irene wewe.
Niva, si kila kitu ambacho ni kikubwa kwenye industry ana kauli nacho, basi stay tuned for that. Lakini pia Nay wa Mitego anamwambia Daxo Chali, acha utoto.
Sipendi kuongea na watoto, sipendi kubishana na watoto. Angekuwa ni kaka yetu Master J mwenyewe ningekuwa na cha kuongea.
Na pia Walter Chilambo amejibu zile tuhuma za kwamba kapewa mke.
Yaani mimi nachowapendea watu wa kanisani, wachungaji nini, hawakuchagulii mke.
Kaambiwa bana Walter Chilambo huyu ndo atakuwa mwanamke wake, mvalishe pete. Kafunguka yote hayo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kukaa karibu na sisi muda huu, of course kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, what's trending in Bongo, what's trending Afrika Mashariki, what's trending worldwide. Kusema kweli Afrika Mashariki, Bongo, Tanzania, kwa sasa kinacho trend ni issue au ni ile ndoa inayomhusu Dogo Janja na Irene Uwoya. Imeibuka picha mpya na hii picha inamuonyesha Irene Uwoya na Dogo Janja wakikutanisha lips zao, wakikutanisha midomo yao kama ishara ya kwamba you can kiss the bride, unaweza ukambusu ambaye kwa sasa ametamkwa kuwa ni mke wako. Only that pamekuwa na maswali mengi kwamba kama of course ilikuwa ni harusi au ni ndoa ya Kiislamu, basi mwanamke pia alibidi awe amefunikwa kichwa kwa sababu Dogo Janja alivyokuwa amevaa inaonyesha dhahiri of course ilikuwa ni ndoa ya aina gani, na story nyingine kibao tu, lakini wao wametoa hiyo picha labda kupigia mstari au kujazia kwenye ule ushahidi kwamba kwa sasa ni mume na mke. Lakini pia Irene Uwoya hivi karibuni aliandika ujumbe mzuri tu kwa ajili ya Dogo Janja kwenye IG yake kwamba yeah, you are my husband, the love of my life, story nyingi. Dogo Janja pia naye kaandika kwamba you make my life beautiful. Haya, fresh. Bana, mimi nawatakia kila laheri Dogo Janja na Irene Uwoya. Yes, about tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV, your boy Sam right here. Niva Super Mario, mwigizaji maarufu wa kiume Tanzania, ambaye huwa chochote ambacho kinatokea kwenye industry katika Bongo Flava, Bongo Movie, Bongo Gospel, huwa anaweza akatolea kauli hilo jambo, aidha kupitia mitandao ya kijamii au katika mahojiano ambayo huwa anafanyiwa kwenye radio na kwenye TV. Alitoa povu kuhusiana na issue ambayo inamhusu Irene Uwoya na Dogo Janja kupitia IG na kusema Irene amekosea kabisa, ile haijakaa kabisa kama ndoa ya Kiislamu wala ndoa ya Kikristo, na kwamba angetakiwa waulize watu kama yeye ambao wameshawahi kufanya masuala kama hayo ya ndoa na issue zingine kama hizo. Akadai ni kiki tu. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ananyosha maelezo akidai kwamba Dogo Janja kwanza hawezi kumuoa Irene, na yote aliyosema Niva ninayo muda huu.
Dogo Janja kumuoa Irene sio kana kwamba haiwezekani, inawezekana, ila kwa hii kwa hii sio. Yaani mimi nakataa, labda wanialike wanionyeshe vyeti vyao vya ndoa hivi hapa. Hapo naweza angalia, lakini hivi wewe Irene namjua mimi wewe dada yake? Hapana, Irene wewe. Yaani we kwenda hapana, haiwezekani kitu kama hiko. Mimi nakataa. Sijakamatika kabisa, labda wakamatike wengine, lakini tayari vitu vimeanza kuvuja. Kama ni kitu kinakuja basi tunakisubiri kwa hamu, kwa sababu mimi napenda music.
Nikimwona Keisha, nikimwona ndugu yangu wa Tanga mwenzangu Kasim Ganga, nikimwona pale mjomba Madii Pacha, umeona. Kwa wametumia akili kubwa sana. Lakini kwa ndoa haiko vile. Bibi harusi akae wazi, harusi ya Kiislamu yani akae tu hivi kichwa wazi, sijui kunaga ile kitu. Kuweka watu tension sio jambo baya, kuweka watu tension ni jambo zuri. Kama ni ndio nikasema kama ni nyimbo basi Tip Top Connection itakuwa inarudi kwa mara nyingine tena kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu safari hii wameamua kwamba wasikashifu madada zetu, wameamua kuwafanya wawe ma queen video. Na haizuiliwi mtu kumfanya queen video kwa sababu huwezi jua labda mtu alikuwa anampenda, ni shabiki wake hivyo. Na kama ni karibu mpunga mzuri, it's okay, ni safi. Lakini sio ile kama wanavyofanya wengine kuja kudisi nini, kuanza kutafutana, kutaka kutiana mangumi tena inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tension ni nzuri, tension ni muhimu. Kustua mji kama vivyostuka watu, kila mtu sasa hivi yani hamna habari yoyote, yani ni Uwoya Dogo Janja, Uwoya, unajua ile Uwoya Dogo Janja, yani sasa ni tiketi ya basi ukapandie ndege, ni kitu ambacho kigumu. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ukimforce mjusi kumkata miguu ili awe mkia, ni sasa tu unamtia ulemavu, hawezi kuwa nyoka.
Alinua akachukua mpunga wake kuingia kwenye hiyo video pengine, si ndio?
Irene nikachukua mpunga wake. Yule mama yule bwana. Ndio maana nakwambiaje, ukimwangalia vizuri Irene Uwoya, Irene Uwoya ni star. Uwezo ukanishawishi akili yangu haraka haraka eti kwamba aweze kuolewa na Dogo Janja. Yeye sio taila jamani. Kwani hajui yule kama kamwacha kiumri, kamwacha mbali sana. Anajua. Lakini sasa kwamba anaweza pia yeye star akaamua kufanya kituko cha dunia, yani watu wakashangaza dunia nzima kama ilivyoshangaa ni Afrika nzima au dunia nzima kwa ujumla kwamba Irene Uwoya kuolewa na Dogo Janja. Anaweza akaamua tu pia ikawezekana. Si umeelewa? Ndio maana nimesema hivi, mjusi ukimkata miguu ili awe mkia haiwezekani, yani ili awe nyoka. Yani mjusi kumkata miguu ili awe nyoka haiwezekani. Sasa utamtia tu ulemavu, ataendelea kuwa mjusi. Na maana kubwa sana. Kwa hiyo sasa tuangalie kitu gani kitakachoendelea. Je, ni ndoa kweli? Hivi ni kweli kabisa muda huu wetu utakudanganya kabisa kwamba Irene Uwoya yuko kwenye saba. Saba, yani akae saba zake, akae na saba za Dogo Janja. Yani haiwezekani.
Bana, rapa mbabe Tanzania kama ambavyo tunamuona 50 Cent mbele, basi Nay wa Mitego Bongo ni miongoni mwa wasanii ambao ni wababe kwenye mziki, kwenye maisha yao ya kawaida, kwenye interview anazofanyiwa, mwana bana, kwenye video zake ni mtu ambaye anaportray ubabe fulani hivi. Niambie kitu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, baada ya sisi kurusha zile taarifa kwamba nini yule msanii wa MJ Records wa kike ambaye alikuwa chini ya Daxo Chali ametimuliwa kutokana na kuwa na mahusiano yake na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anamwambia Daxo Chali acha utoto. Of course Nay wa Mitego pia tumezungumza naye tukamuuliza, haya baby mama ndo huyo kashatimuliwa MJ Records, wewe kama Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego mwenyewe utamsaidiaje nini, labda kimziki, kimaisha? Anafunguka Nay.
Nini ni msanii mzuri, na ndio maana labda MJ wakamuona na wakamchukua. Labda tu mtu ambaye alianza kutangaza kwamba amemfukuza Rebo kwa sababu labda kwa sababu yangu, atoe tu maelezo mazuri ambayo wadau wa muziki, wapenzi wa muziki wataelewa, kwa sababu hai make sense kama wewe saizi due. Kwanza wewe unachukuliaje kwamba mtu amefukuzwa studio kwa sababu ana mahusiano na fulani? Hadi make sense. Unamtaka wewe? Labda kama kuna story nyingine behind kama hiyo inawezekana, lakini si sababu ya msingi. Ni msanii mzuri, nadhani ataendelea kufanya vizuri kama atakuwa ni mtu wa kujituma na alikuwa anafanya vizuri, ataendelea kufanya vizuri kwa sababu sababu iliyotolewa si ya msingi, hai make sense.
Bwana, unamwambia nini sasa Daxo Chali kwamba amekumind wewe kwamba unazuia mzigo ndio lazima nini sikutaki kwa sababu ya Nay wa Mitego? Unamwambia nini Daxo Chali?
Sipendi kuongea na watoto, sipendi kubishana na watoto. Angekuwa ni kaka yetu Master J mwenyewe ningekuwa na cha kuongea. Angekuwa ni brother Makochali ningekuwa na cha kuongea, lakini sina cha kuongea zaidi ya kwamba nilizungumza siku mbili tatu zilizopita kwamba brother MJ anatakiwa kuwa makini juu ya watu ambao wanawaweka.
Anaweza kahisi kuna doa linataka kuwekwa wakati rebo haina picha hiyo. Ni kwa sababu ya watoto ambao wanakurupuka na maamuzi kuanza kuyapeleka kwenye medias. Sio nzuri.
Unataka kutuambia Daxo Chali tumsamehe kwa sababu ni mtoto?
Mimi nilishamsamea muda mrefu sana. Nishamsamea muda mrefu sana. Ni mtoto. Hata kazi yake haijui vizuri. Yeah.
Yeah. Wanabebwa na upepo wa promotion. Yeah. Bongo inapokata ndo wanaanza reaction. Hey, shut up. Kimya, mbona umezima muziki? Fire!
Walter Chilambo amemvalisha pete mchumba wake, mpenzi wake Loveness Hiza. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 2017, akaandika historia miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao of course wamekuwa kwenye commitment kama hiyo. But anyway, baada ya kuposti picha na kumwonyesha huyo mchumba wake Loveness, hey, wewe unaijua Instagram ya Tanzania wewe, hawamwachi mtu. Anyway, naweza nikasema kwamba mashabiki wengi wa Bongo Flava wanasema kwamba bidada huyo Loveness amemzidi umri Walter Chilambo bila hata kumuuliza dada una miaka mingapi, umri wako ni upi? Dada anaonekana kwamba ni mtu mzima kidogo, amemzidi umri Walter Chilambo. Lakini pakaibuka tetesi zingine kwamba kwa sasa Walter Chilambo anafanya mziki wa Injili, so labda ukaribu wake na kanisa umepelekea wazee wa kanisa kusema bwana, tunataka kijana wetu huyu awe na mwelekeo fulani hivi kwenye masuala yake ya mahusiano, so tunaweza kumpa huyu dada akawa anaishi naye, akawa ndo ubavu wake kama ambavyo wasema. Anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Walter Chilambo bana kuhusiana na tuhuma zote hizo na amezijibu.
Hapana, yani mimi nachowapendea watu wa kanisani, wachungaji nini, hawakuchagulii mke. Hayo yalikuwa ni mambo ya zamani huko ambako walikuwa wana labda wazee wetu, mtu anakuchagulia mke, bi mkubwa, mashangazi, bana lazima utamuoa huyu. Lakini siku hizi hamna hayo mambo, kila mtu anafuata kile ambacho anakipenda. So mimi huwezi kunichagulia mke kwanza. Yaani hiyo ni tatizo. Hata pia mchungaji wangu na wazee wa kanisa, nilivyowashirikisha hili ni tayari nilikuwa mimi nishaandaa mazingira. Kwamba kwa sababu hii ni kitu cha Mungu, kwa lazima nikipeleke kanisani. Kwamba bana wazee wangu, mimi nina mwenzangu, je, inakuwaje? Huwezi amini, tangu mwezi wa pili nilifikisha hili kanisani, lakini walinistopisha kwanza. Hapana, subiri kwanza. Mtazame, endelea kumuomba Mungu, je, ndio huyo aliyekupa au ni vipi? Kijana, kama una haraka na kama unajua sasa si watu maarufu, ndio naweza nikapiga tu mchongo nikapiga hela, au sio? Ah, bana huyu mchungaji ananizingua, acha mimi nikafunge mbele ya safari huko. Lakini ukifuata wakuu wako wanavyokuambia na wanavyokushauri, utapata matunda mazuri pia baadaye. Kwa hiyo nikasikiliza ushauri, nikafuata wanachoniambia, nilisubirishwa tangu mwezi wa pili mpaka huu ni mwezi wa 10 sasa hivi nimekuja kufanikiwa. Kwa hiyo mtu mwingine kama sio mvumilivu, ukishindwa kuvumilia tu ili hatua za awali, hata kwenye ndoa huwezi kuvumilia pia. Kwa hiyo nilivumilia, hatimaye nimepata mtu wangu safi kabisa.
Tutegemee baada ya muda gani hapa ndoa yenyewe kamili itakuwa imefungwa?
Mungu akitupa uzima kama miezi 4 hivi 5.
Mwakani tena.
Hiyo ni mwakani. Sasa hizi itakuwa ni mapema sana. Yaani kama ningeruhusiwa mapema basi mwezi wa 12 huu nilikuwa target yangu. Lakini kwa sababu niliambiwa nisubiri na imekuja huu mwezi wa 10, siwezi kujiandaa ndani ya miezi miwili hapa, hapana. Hela yenyewe sasa imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo lazima niipe muda, nipate mafundisho pia church kwa ajili ya ndoa. Na pia nijipe muda mimi mwenyewe pia wa kutafuta fedha kwa sababu zinahitajika fedha kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo lazima nijipe space kidogo, wote na upande wao na upande wetu pia tujiandae vizuri kwa ajili ya ndoa, then kitafanyika kitu kizuri.
Sawa, na mpaka tunaona hatua hii imefika, mzee baba ushatoa wale mbuzi wanne, ng'ombe 6.
Ng'ombe nini mazagazaga kibao, koti la babu.
Bwana upinde sio nini, mshale, mkuki, mjini hatuwindi baba.
Ndo maana yake.
Vipi ushatoa toa hiyo?
Hiyo lazima ufanye, hiyo ndio hatua ya awali kabisa. Yaani huwezi kwenda kumvalisha pete binti wa mtu wakati hujatoa mahari. Kwa hiyo lazima mkubaliane na wazazi, binti karidhia, wewe mwenyewe pia umefurahi, wazazi wote wamekubaliana. Mnakuwa ndugu, then ndio wanakuruhusu sasa hapa go.
Yeye ana miaka mingapi?
Tumepishana miaka 2 tu.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 27 naingia 28.
Yeye?
5 naingia 26.
Sasa wanaosema kwamba labda pengine umeanza kumchumbia au umemchumbia, umemvisha pete limama. He.
Yule ana umama gani jamani? Wewe
Hapana, hata ukimwangalia hata urefu wetu unatofautiana. Mimi ni mrefu zaidi, yeye ni kidogo ni mfupi kidogo. Alafu ana mwili sio mnene sana, lakini ni wakati tu. Tuna match vizuri, watu tu wanapenda kujaji kutafuta vitu vingine, lakini na hapana.
Acha wanione mjinga, mjinga, wacha wanione mshamba, mshamba, kwa maana damu yake inanipa kushinda ye.
Bana, shout out to everybody out there ambaye amejaribu bahati yake kupitia Tatu Mzuka na ameshinda. Haijalishi ni kiasi gani ambacho umeshinda. Of course kama umeshinda kiasi chochote basi endelea kufanya hivyo. Chukua kile ambacho umeshinda, invest zaidi kwenye Tatu Mzuka. Nafasi ambayo wamempa Mtanzania ni nafasi ya kipekee ya kwanza kucheza Tatu Mzuka kwa shilingi 500 tu. Mtu ataweza kaaford shilingi 500 na kujaribu bahati yake, na hakuna kitu kizuri kama kupata ile message ya mrejesho kwamba umeshinda na umeshinda kiasi gani cha pesa kila baada ya dakika 60, kila baada ya lisali moja. Ndio maana unaruhusiwa kucheza Tatu Mzuka kila baada ya lisali moja. Play and win. Weekend iliyopita askari magereza alishinda milioni 110 na alicheza kwa shilingi 500 tu. Wewe pia hiyo nafasi unayo. Chukua simu yako, nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo unatuma pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, basi unachagua kulipa bill. Kama unatumia M-Pesa, basi unachagua kulipa kwa M-Pesa. Unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unakwenda kuchagua namba zako tatu za bahati 464, bila kuacha nafasi unaandika EATV, unakwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo kwenye Tatu Mzuka. Leo katika Cheche It's Crazy, hawa ni wasanii au watu maarufu ambao nimewaona wakikua kwenye industry, nimewaona wakifanya mambo maajabu kwenye majukwaa tofauti. Talk about Msami, ni bonge moja la choreographer, anajua kucheza na for that tunampa salute. Lakini pia P Square wa Bongo nawazungumzia Makomando, nao pia hawako nyuma, nao wanakalisha kwenye video zao zote, wanacheza sana na kwenye show zao pia wanacheza sana. Kwa mtazamo wako, tukiingia mtaani tukauliza raia, wanadhani watasema yupi bora, Makomando au Msami?
Ngololo wanachezaje? Wanachezaje? Mangu mangu wanachezaje? Wanachezaje?
Kati ya Msami na kundi ya Makomando, namuona Msami yupo juu katika kucheza kwa sababu cha kwanza Msami ni mbunifu na ana kitu cha kipekee ambacho mtu anaweza akakuconvince kuona bwana katika hatua fulani ya mziki katika sekta ya kudance kwamba ameimprove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Msami yeye hapo ana kipaji. Kipaji hicho ambacho kina mtu, yaani kipaji ana kipaji ambacho kinamwezesha yeye kubuni staili mbalimbali ambazo zinamfanya yeye aonekane tofauti na makomando.
Mi naona Makomando ndo anajua kuimba vizuri, anajua kucheza. Mimi namkubali hapo tu, na nyimbo zake zina viwango.
Msami na Makomando, kwa unavyoona mimi Msami anajua kucheza, sababu kwanza Msami ana uwezo wa kuimba na kucheza. Pia Msami anaweza yani kumudu stage katika kucheza anaweza. Afu pia Msami sio msanii tu, pia ni mwalimu wa dansi.
Nei nei wanachezaje? Wanachezaje? Madoido wanachezaje? Wanachezaje? Kizombi wanachezaje? Wanachezaje?
Asante sana kwa kwamba umetazama show, umefuatilia show Monday to Friday. We right here of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam. Endelea kufanya hivyo, endelea kutuma zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 muda wote ili ujione kwenye TV pia. Be like, yo, what's up?
Hey yo, hey, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV kama kawaida. Huyu hapa ameweza kusema anaitwa Junior, yuko na Clara, anapenda sana kuwapa Hello 5 wazazi wao Mama Judith Ibrahim na mama yao mwingine Amani Ibrahim, ana kina dada zao bwana na kaka zao pia. Anasema kwamba Hello 5 na wanawapenda sana fresh. Bwana mwingine ameweza kusema anaitwa Hisani Mamoya, anawapa Hello 5 wote wanaocheki ENEWZ EastAfricaTV, ndio habari ya town fresh. Bwana mwingine ameweza kusema habari MC Susan na Uncle Sam, na mwombe fresh fresh sana. Anaitwa Baby Sabra, Hello 5 mwende bibi yake ikiwa pande za Chanika, marafiki zake Aziza, Asia na Jamila wakiwa Kigogo Bukujuni, anawaambia anawapenda sana, kama aliweza kwa kusema ho.